Jambo.
Sarufi.
Taja viyeyusho viwili.
Wa na ya.
Taja vipasuo viwili vya midomoni. Ba na ba. Weka shada katika maneno yafuatayo.
Ua, kumbukumbu, nafsi na mwanafunzi. Tuendelee.
Onyesha aina za maneno katika sentensi zifuatazo. Walai, nikimwona Kamau kitenzi, Kamau nomino, nitampiga kitenzi. Mimi
Nilimwambia jana asubuhi.
Mimi kiwakilishi, nilimwambia kitenzi, jana kielezi, asubuhi kielezi. Taja matumizi mawili ya herufi kubwa na utolee mfano kwa kila matumizi. Mwanzoni mwa sentensi. Mfano, mwalimu ameingia darasani. Kuandika nomino za pekee. Mfano, Kenya, Tana, Juma. Majina ya watu, milima, mito, miji, nchi, mwezi, siku.
Matumizi ya alama.
5.
Bainisha ngeli za maneno yafuatayo: sanduku, lia, rangi, idi, uteo, uzi. Kanusha sentensi ifuatayo. Mwalimu amekuwa akitufundisha. Mwalimu hajakuwa akitufundisha. Toa dhana ya vitate na utolee mfano. Vitate ni maneno yanayotatanisha kimatamshi. Mfano, ba, ba, bata, pata. Maana.
8.
Andika kwa udogo. Mtoto amevuka mto ule. Kitoto au kijitoto kimevuka kijito kile. Eleza maana mbili za sentensi ifuatayo. Bibi yake ni mgonjwa. Mke wake ni mgonjwa. Nyanya yake ni mgonjwa. Onyesha viambishi awali na tamati katika neno lifuatalo. Amesomeshwa. Ame, viambishi awali. Eshwa, viambishi tamati. Bainisha hali na nyakati katika sentensi zifuatazo. Mama ameenda shambani. Hali timilifu. Nikimpata nitamwambia. Ki ya masharti. Mwalimu anafundisha. Wakati uliopo. Juma atafika kesho. Wakati ujao. Andika maneno yafuatayo katika kauli uliyopewa. Anika, anua, anua, piga, tendana, pigana, soma, tendeshwa, someshwa, ogopa, tendesha, ogofya. Tega silabi katika maneno yafuatayo. Nafsi, na, si, oa, o, a, shukuru, shu, ku, ru, kwao, kwa, o. Andika kinyume cha sentensi ifuatayo. Mwalimu mrefu ameketi chini. Mwalimu mfupi amesimama juu. Toa dhana ya kiimbo. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti mtu anapozungumza.
Zungumza. Sentensi zifuatazo zinaleta dhana zipi za kiimbo? Juma alifika saa ngapi? Swali. Salale. Kumbe alikuwa mwizi. Mshangao. Isimu jamii. Nani kuku? Sosi poa leo. Mate ndododo. Ukimaka hii utaona daktari kwa miaka 10. Ng'ombe je? Nani? Nani? Ni wewe. Poa basi naja. Hii ni sajili gani? Toa sababu. Sajili ya hotelini au mkahawani. Taja sifa sita za sajili uliyotaja. Matumizi ya msamiati maalum. Mfano, karanga sosi. Matumizi ya misimu. Mfano, ukimanga. Matumizi ya tanakali za sauti. Mfano, mate dododo. Lugha ya ucheshi na utani. Kuchanganya ndimi.
Matumizi ya sentensi ya fupi fupi. Haya, swali linalofuata.
Kando na sajili uliyoitaja, tambua sajili zingine mbili za lugha: sajili ya uwanjani, sajili ya darasani, sajili ya kanisani. Fasihi simulizi. Taja aina mbili za fasihi: fasihi andishi, fasihi simulizi. Eleza umuhimu tatu wa fasihi katika jamii.
Sikuhifadhi na kuridhisha maarifa ya jamii, husaidia kukuza lugha, fasihi hupumzisha, kuburudisha na kuliwaza. Lisho cha husaidia kukuza au kujonga tabia, kumburudisha na kumstarehesha binadamu, lakini tumeshazungumza kuhusu kuburudisha, kuelimisha jamii, kuadilisha, kukuza maadili na huibua hisia za uzalendo.